DUBAI, uende Paris, huko kalalwe ndo upate hela. We, mi sio level yako, tafuta ingine. Hamna kitu kibaya kinacho disgrade a woman kama being a hoe. Hamna kitu kibaya kinacho disgrade a woman kama kuwa malaya, kahaba, being a hoe. Let me tell you guys this. Hivi mnajua yule RUSHAYNA, mnamjua yule? Niulizeni niwaambie. Yani mimi si, yani kanishangaza, nilikuwa namshangaa. Kila nikiposti kuhusu Fred Vunjabei huyo kakurupuka kaja kwenye page yangu una comment. Wewe nani unakuja kucomment kama nani? Fred labda awe kichaa. Yaani wewe unasema Fred labda awe kichaa. Unajua what is going on between me and him? Kwanza heshimu watu, simdrag kwenye mambo yako ya kipumbavu. Stop dragging people into your bullshit. Mimi unlike you, sasa nikwambie mimi namheshimu mzee. Namheshimu na sitamwongelea yeye, na kuongelea wewe cha kubimbi ulioishiwa. Huna mbele huna nyuma. Ile Mazda unaweza kuinunua wewe mbwa. Ile Mazda unaweza kuinunua wewe. Wewe napokamia unaweza kuishi. Wewe mpaka ukopwe huko ulalwe na wanaume ndo kadange DUBAI urudi ndo uishi. Wewe huwezi kugombana mimi kwa sababu unanijua eti yule akili zake hazimo. Mimi hazimo kweli ndo unanijua leo. Bora mimi sina akili timamu kuliko wewe kahaba, malaya mchafu. Nani asiyekufahamu wewe? Hivi wewe nani asiyekujua? Kinondoni ile wote wanakujua. Mimi nakujua wewe miaka nenda arudi. Kwa nini ulifukuzwa kwenye ile duka ulikuwa unauza laptop? Maana hiyo ukiyataka ndo wanasema ukiyataka unayapata. Kwa nini ulifukuzwa kwenye duka unalouza laptop? Kwa nini? Hivi nani akujui wewe? Labda hawa watu wa Insta wamekuona juzi ulivyoolewa hapa, ukapata jina kwa ajili ya kuolewa. Mimi sijapata jina kwa ajili ya kuolewa. Wewe ulikuwa unaniuzia mimi laptop, umeajiriwa kwenye duka. Kwa nini ulifukuzwa pale? Kwa nini wewe ukai na marafiki? Ulikuwa unataka vikiki tu kuongelea upate vi interview. Kwa kipi dada? Koma tena unikome kabisa. Mimi sio mwenzio. Na ana utoto wote jamani, waangalieni vizuri, waangalieni vizuri hao jamani, jamani. Hawana utoto wowote. Mdogo na udogo gani? Mtu mzima namjua miaka na miaka.
Ukimwangalia tu unajua sio mtoto.
Uso wake tu unaonyesha sio mtoto. Ana utoto gani? Mimi namfahamu yule, nilivyoona kaolewa nilishtuka. Huyu mtoto si alikuwa anauzaga laptop Kinondoni huyu yule. Nyinyi miaka ya zamani, huyo mwenzetu, huyo bibi mwenzetu mtu mzima, sema kwao sijui Shinyanga kunaitwa. Watu wa vile si unajua wana kama kauarabu fulani. Kwa hiyo kidogo anakuwa tofauti na Waswahili. Ukimuuliza kilichomleta kuja kwenye kucomment kwenye page yangu kuleta ugomvi nini, anajibuje? Maana mimi sijawahi kwenda kwenye page yake kucomment. CARENE SIMBA ndo huwa anachati naye TikTok saa nyingine, kwa sababu nilikuwaga nampenda, sasa hivi simpendi. Nimemuona kumbe CARENE SIMBA, kumbe nilivyokuwa naambiwa ndo vile. Huyo hapo, huyo CARENE SIMBA huyo nilikuwaga na chat naye vizuri. Lakini nimegundua hapo kinachowauma. Ngojeni tumalize utata. Kinachowauma hao wote wanawake hao wote walikuwa wanawake wa mtu mmoja. Wote wanawake wa mtu mmoja hao. Ngoja tuweke vitu mbali. Ana miaka 25, wote wanawake wa mtu mmoja. Ninaongea tena mnisikize, wote walikuwa wanawake wa mtu mmoja. Mtu mmoja akawa wote kapita nao. Chelewa eh? Kwa nahisi sijui amekaushiwa huko, sijui amekueje. Lika store yako. Hiyo lika store yako. Wote walikuwa mwanamke wa mtu mmoja. Sijui huko wamefanywa nini, kwa kinawauma kinawachoma. Si unajua mtu anavyochoma vitu vikiwa vimemshinda.
Anakuwa anajisikia, yani anaona kama yeye yuko peke
Hakuna siku yoyote I've been on public and said mimi na mahusiano na Fred. I just say I love him, I respect him, na mheshimu, ana kuna kitu muhimu sana, tuna bondi, tuna vitu vyetu ambavyo mimi na yeye tunaongea. And I must admit, mimi so fake. He is my mentor. He is my mentor. I tell you guys, mimi ananimentor a lot. Hajanimenta leo wala jana wala juzi. Even when I said natamani kuwa na watoto naye kwa sababu ana roho nzuri na watoto tutawapata kwa njia nini? IVF.
yake.
Sijatoka hapo na kusema nataka nilale na Fred. Nyinyi kama mlilala naye nyinyi hapo. Ndio maana mnaumia kwa sababu mimi nimeshangaa, mimi na posti tattoo, namshukuru aliyenichora tattoo. Naona watu wanakuja jamani kwenye page wamejazana hawa. Kuna mtu ananiambia usiwajibu na wajibu. Yaani leo kaa pembeni, leo sitaki shobo. Wamejazana hao na waona wanakomentishana. Aliyenishangaza huyo naye wanaitana, naye yumo kwenye msafara wa mamba, naye alikuwa mmoja wapo wa vibebi vya mtu. Shelewa eh? Kwa hiyo ehe, hii vita ni vita ya maex, sijui ameachwa, umeshaelewa eh? Kwa mimi ninavyoongeaga vile, ninavyomsifia mtu, ninavyomposti. Kwanza kama mnampenda sana, sioni hata mmoja akiwaga anamposti akiwa na shughuli zake za biashara. Sioni hata mmoja akiwa na support vitu vyake on public za biashara, tuzo, sio vitu gani, sijawahi kuona hata siku moja. Nyinyi mnampenda nini ili awalipie kodi za nyumba? Is that even called love? Mdogo wangu, chai naomba. Is that even called love? That's not love. Nyinyi tu mlikuwa mtaka mumchune, mumfilisi tajiri. Tajiri sijui kashtuka kawaweka pembeni. Kwa sababu mimi sielewi kwa nini wanapaniki paniki.
A few moments later.
Ah, kumbe sio bosi wetu. Basi atusamee RUSHAYNA, kuwa mtoto mzuri, omba msamaha.
Muombe msamaha nani, yule ni shangazi yetu au bibi yetu?
Eh,
Eh? Au ni dada? Yule sio dada, unajua Karen.
yule ni dada yetu.
Hamna Karen, yule sio dada. Yule unajua ni mzee sana. Yule jigoo.
Nai, where are you? Namuona Bataza.
Ya jigoo na yuko
Nai, where are you? Nai, nakutafuta.
na ndo naye aje aseme hapa yule ni ejigoo au ni dada. Yule ni shangazi yetu, inabidi tu tunamsalimia shangazi. Shangazi sijui bibi.
Mimi swala la kucheka, mimi swala la kucheka leo nimekoma.
Mi sijakoma kwa kweli.
Mimi
Mi kama mtu ananichekesha nacheka. Sasa tusicheke. Hii nchi ina uhuru jamani.
issue ni kwamba mimi nimecheka wewe ulivyocheka.
Tanzania ya amani.
Kwa hiyo okay, mimi naomba niombe msamaha kwa niaba ya wote watatu, mimi, wewe na nani. Jamani, tunaomba msamaha.
Lakini mi nitacheka tena rafiki yangu. Mi ukiniombea msamaha lakini
Wewe endelea kucheka.
Okay, una kwanza huyo CARENE SIMBA hivi anawashwa nini? Hivi imekuweje na huyo CARENE SIMBA naye? Mimi mwenyewe nishangaa, malaya wa mjini mnataka kuongelewa mpate mabwana na vifollowers. Naona sijui achwa na yule mcheza mpira. Hivi unajua story ya mcheza mpira? Nikwambie, sikia nikwambie kwenda kumroga yule. Mimi sipenda mambo ya watu. Hivi mnajua yule CARENE SIMBA alienda kumroga yule mcheza mpira? Alienda kumroga jamaa akawa hajielewi, sijui kaweje, performance kashuka. Hela alikuwa anataka hela mwanaume. Mimi alikuwa ananiambia sana, namwambia mimi nachatigi naye vizuri, nimemshangaa kwa sababu mimi sinaga matatizo naye. Namwambia nitumie saa umenunua bei jana, na nitajia na post. Nitumie hiki na posti. Yule mtoto yule mwanga mwanga, nakwambia kazi yao kuroga wanaume mjini hapa. Leo ngoja tuongee. Mimi hapa naongelea maana wameanza wenyewe, wanataka wenyewe, kazi yao kuroga wanaume mjini. CARENE SIMBA anataka kuongelewa, huyo sijui Rushaynah anataka kuongelewa, alivyopara uso alivyomparama mtoto ana uso ule wa kizee kabisa pale alipo. Naye hajaingia, naye ana akili, naye ana akili, hataki ujinga. Naye mdogo wangu nimekukubali, usiingie kwenye mzozo wa malaya wazee. CARENE SIMBA sijawahi kuwa na tatizo naye wala Rushaynah, lakini Rushaynah anawashwa. We Rushaynah unawashwa nini? We Rushaynah, we CARENE SIMBA, hiyo liquor store yako. Hiyo liquor store yako, maana tu jamani saa ingine tuwe tunajiuliza yake hiyo liquor store. Maana mimi najua story yote ya liquor store. Mimi supposed to umbea you guys. Mimi ni bibi kweli na miaka 36, lakini mnajua Rushaynah umri wake. Mmemwona sura yake kwanza vizuri. Mmeona wrinkles. Jana nani kaona ile interview Roger Mastora alikuwa anafanya naye. Ana wrinkles usoni. Rushaynah hana utoto wowote, hata huyo CARENE SIMBA hana utoto wowote. Alikuwa na shoga yake wakawa anaenda kumroga yule mcheza mpira. Yule sijui mwanaume sijui ana, usimtaje jina, yule mwanaume sijui ana mke yule. Kuna kipindi huko anakuambia moto ulikuwa unawaka. Mimi si post umbea, I don't really like posting vitu vya watu, lakini navijua vizuri mno. CARENE SIMBA master huyo anamwita mkubwa, wote hao kiguna njia kwa waganga. Huyo Rushaynah na mwenzie viguna njia kwenda kuroga, ndo sijui ndo Fred awapende, nakwambia wanahangaika mchana na usiku kwa sababu hiyo ndo biashara yao, hawana biashara nyingine. Wametu wamekaa live kabisa tu wananiongelea. Mimi Diva sasa kugombana naye, huwezi kugombana mimi sana kujua kimbele beti za Elisa siwezi kugombana naye. Unamuweza, kakuzidi kila kitu, kakuzidi urefu, kakuzidi uzuri, kakuzidi akili, kakuzidi kila kitu. Rushaynah wewe una nini? Mjini hapo una nini? Maisha yako wenyewe ulikuwa unapambana, unakaa kwenye kibanda cha